J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi 3.
Ibada yetu ya asubuhi ya leo kinasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. In fact, unaweza ukaweka kichwa cha namna hiyo, lakini bado unaweza ukapamba. Mimi nimepatia vichwa viwili: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, au mahali salama. Mahali salama. Ndiyo, sio kila mahali kuna usalama wako. Sio kila kundi lina usalama wako. Sio kila biashara ina usalama wako. Sio kila njia itakupeleka mahali salama. No. Sio kila imani, sio kila dini, sio kila dhehebu litakupeleka mahali salama. Kuna mahali ambapo Ibilisi atajitupa mahali hapo, mpendwa. Nami nakwambia kwamba si kila mke anafaa kuolewa, na wala si kila mwanamume yuwafaa kuoa. Lazima uchunguze, lazima neno la Mungu likae ndani yako, lazima utembee na nguvu za Bwana, hapo utatoboa. Maana Ibilisi wajificha mahali fulani. Nasema hivi, si kila kijana anayefaa kuoa, si kila binti anayefaa kuolewa. Lazima Mungu akae ndani ya binti, lazima kijana akae ndani ya binti. Naam. Amini, amini, amini. Lazima Kristo akae ndani ya binti, lazima Kristo akae ndani ya kijana. Hapo utapata kuolewa vema na hapo utapata kuoa vema. Yesu atangulie mbele yako. Pastor asubuhi alikuwa akifundisha juu ya kanisa. Lile fungu la Yohana 15 mstari wa 4, neno la Bwana lasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake isipokuwa limekaa ndani ya mzabibu, hali kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kristo analiambia kanisa, ni sharti ninyi mkae ndani yangu na ni sharti na mimi nikae ndani yenu. Ukiangalia hilo fungu lina sehemu kuu mbili ambazo tutatembea kwazo. Ndiyo, kwani kukaa ndani ya Mungu maana yake ni nini? Tunawezaje kukaa ndani ya Mungu? Kitu hiki kinafanana kama jinsi Nikodemo alivyomuuliza Mungu, yawezekanaje mtu mzima kuzaliwa mara ya pili? Yawezekanaje mtu mzima azaliwe mara pili? Atazaliwaje? Ataingiaje ndani ya tumbo la mama yake akingali mtu mzima? Wakati huo Yesu alimwambia kwamba ili uweze kupokea uzima wa milele ni lazima uzaliwe mara ya pili. Na Mungu akimaanisha uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Hilo neno la kuja linatokea tena kipindi hiki. Tutakaaje ndani ya Kristo. Naam, na Kristo atakaaje ndani yetu? Mungu anaongea na kanisa lake. Kanisa ni watu ambao wameitwa kutoka katika itikadi mbalimbali, tamaduni mbalimbali, mazingira mbalimbali, waliomkubali Mungu katika mipango yake, katika taratibu zake, naam, katika ibada na katika utume. Hao ndio ambao anasema kwamba Kristo anawaambia kwamba kaeni ndani yangu, msibabaike, msitoke, kaeni humu humu, maana hapa ni mahali salama. Jamani, simseme amina jamani. Waimbaji, mko mahali salama. Waumini wa Bwana, hapa mko mahali salama. Yaani hapa mmefika. Yaani jamani, kaa kwa Kristo, kaa kwa Mungu, mahali salama. Maana yake ndani ya kanisa la Mungu, Mungu anaposema kwamba kaeni ndani yangu, kuna vitu ambavyo vinathibitisha kwamba neno hilo lina maana gani. Kanisa, kuna kanisa ambalo ni jengo na wale walioitwa wako ndani ya jengo. Kwa namna gani? Namna tunavyomtukuza Mungu kanisani, kwenye jengo. Tumekubali kuitwa, tumekubali kukaa, tumekubali kutii Mungu alivyotuchagua huko katika umataifa, huko katika upagani, na tumekubali kwa kweli kukaa ndani ya kanisa. Kanisa maana yake namna tunavyofanya ibada takatifu ndani ya kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Namna tunavyosali au tunavyoomba machoni pa Bwana. Naam, namna tunavyowasilisha ujumbe wa Bwana. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama tunakubaliana na maelekezo hayo, kama tunakubaliana na neno hilo, basi wewe umekaa ndani ya Mungu. Namna tunavyoimba, waimbaji wanavyoimba na kuwasilisha ujumbe wao mbele ya jamii, mbele ya watazamaji, wanavyomuinua Mungu juu, ndio wanavyomuinua Mungu juu, wanathibitisha kwamba wako ndani ya Mungu, wako ndani ya Kristo. Hey! Na mwisho anasema namna tunavyovaa, namna tunavyotoa sadaka. Sadaka ni ibada, kuvaa ni ibada, kuimba ni ibada. Naam, tunavyowasilisha neno la Bwana ni ibada. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hivyo vitu vinachukua sehemu kubwa mnapokuwa katika kanisa zuri kama hili. Utukufu wa Bwana utaonekana. Jina la Bwana litukuzwe. La sivyo, yani yale yanayofanyika ndani ya kanisa la Bwana yanaonyesha jinsi Mungu alivyo, yanaonyesha mamlaka ya Mungu, yanaonyesha Mungu mtakatifu anavyoabudiwa. Leo ibada zingine zimechakachuliwa, wapendwa. Nani atakayeponyesha ulimwengu huu? Nani atakayeponyesha watu ambao wametoka nje ya reli, wameliacha neno la Mungu? Ushoga unapigiwa debe, ndoa za jinsia moja zapigiwa debe. Watu wa Mungu watawezaje kupona, wapendwa? Na ni nani atakayepeleka? Ni wewe na mimi. Tukisikia wito ule ambao kanisa la Mungu laambiwa, mimi hapa, nitume mimi. Ni lazima tuadimiti, ni lazima tukubali. Katika jua tunatoka, wakati wa mvua tunatoka, wakati wa kiangazi tunatoka, tunatoka, maana watu wana njaa ya neno la Mungu. Fungu lile la Ezekiel 37 mstari ule wa 27. Tunaenda katika kipengele cha kwanza cha sisi kukaa ndani ya Bwana. Anasema tena maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watu wangu. Nitarudia tena, maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi tulivyo ni kama vile tuko kanisani, ni kama vile tuko katika hema fulani hivi. Huduma tunazofanya hapa ndani za mtukuza Mungu, tuko ndani ya kanisa, lakini tuko ndani ya Bwana. Mungu yuko pamoja nasi. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tutaendelea kufafanua fungu la Ezekiel 27 mstari wa 38, 27 mstari wa 38, anaendelea na kusema kwamba na mataifa watakuja, na mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi na watakasaye Israeli patakatifu pangu patakapo kuwa katikati yao milele. Hapa Mungu anaelekeza huduma wakati Israeli iko jangwani, kanisa la jangwani lilipokuwa linafanya, wanasema kwamba ibada katikati ya safari, ndio wanaoambiwa hapa. Walikuwa wanafanyia ibada wapi? Katika hema la kukutania. Kulikuwa na huduma ambazo zilikuwa zinafanyika pale, huduma ya sadaka ya kuteketezwa. Zipo huduma zingine ambazo zilikuwa zinafanywa na makuhani ili kufanya mahusiano, mawasiliano kati ya taifa la Israeli pamoja na Mungu, ikimaanisha kanisa la jangwani ambalo liko njiani, linatoka Misri linaelekea Kanani. Wapendwa, kanisa la kweli la Mungu la leo, tuko safarini. We are in transit. We are on transit. Tunasafiri, tunaelekea Kanani, Kanani ya mbinguni, lakini hatuwezi tukafika, lazima tukae ndani ya Bwana na msitoke, maana ni agizo la Bwana.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?